Yep, karibu tena katika MEDIC_FAME. Leo tutakuwa tunaongelea swala la mageuzi ya pesa, yani Ankara. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment au kubonyeza alama ya kengele iliyo hapo chini ili kuendelea kupata video zetu kwa haraka na mapema zaidi. Okay. Je, ulishawahi kujiuliza kwa jinsi gani pesa ni ya ajabu? Yaani kupitia vipande vya vyuma na karatasi tunaweza kununua chakula, nguo na vifaa vya elektroniki. Lakini imeendelea hadi hatuhitaji pesa ya mkononi tena. Kwa kuwa teknolojia imekuwa kwa masufuri na mamoja, kwani hii imetokea wapi? Yote haya tutayajua kwenye mabadiliko ya pesa. Kwa miaka 1000 iliyopita, kabla ya pesa kuwepo, binadamu alitegemea barter trade. Kama ni mkulima, utabadilishana na mwindaji ama mvuvi, na hivyo hivyo kwa mfugaji. Katika sehemu za China, badala ya kubeba mizigo mizito ya thamani, waliamua kubeba vimawe vidogo ambavyo vinaonesha mali unazofanyia biashara, na baadaye kutumia coin ambazo pia zinaonesha bidhaa za biashara. Hapo zamani, katika sehemu za Roma, maaskari walilipwa chumvi, yani salt, na kutokea jina la salary, yani mshahara. Coin tunazotumia hivi leo zinatokea huko Lydia, ambayo kwa sasa inaitwa Turkey. Na hapo tunaongelea miaka 600 BC. Na hizo coins zilitengenezwa kwa dhahabu na almasi. Na pesa ya karatasi ilitengenezwa China miaka 700 AD iliyopita. Waliita flying money sababu ilikuwa inaweza kupeperushwa na upepo. Na ilifika Uingereza sababu ya Marco Polo alienda kusalimia China. Na muda huo Florian coin ndo ilikuwa pesa inayotumika Uingereza. Na kwa baadaye Waingereza wale wakoloni wa Marekani na kuzuia pesa za nje kufika humo ili kuzuia uhuru na kuzitumia wao. Pesa iliyokuwa inatumika sana ni Spanish dollar iliyo katika coin. Ilitengenezwa na almasi nyepesi inayoweza kuvunjika vunjika pale unapoulizia chenchi yako. Pesa ya karatasi ilianza kusambaa magharibi miaka 1600 iliyopita, ambapo kuna benki zilitoa pesa ya karatasi kwa dhahabu, na katika Civil Wars za Marekani dhahabu haikutosha na kuamua kutumia pesa za karatasi ambayo ni Union Currency au Greenback. Ilikuwa rangi ya kijani, na kwa mwaka 1946 walianza kutumia cards, yani charge it, lakini ilikuwa ina kasoro na sio kama za kisasa ambazo zilipelekea kuundwa kwa BankAmericard ambazo kwa sasa zinajulikana kama Visa na Mastercard. Na sasa pesa za elektroniki zimeingilia kati na kufanya miamala tofauti bila kushika pesa yako. Na baadaye pesa kuingia katika ulimwengu wa dijitali kwenye miaka 1980 na watu kutumia ATM machines na debit cards. Lakini mwaka 2009 ilitengenezwa Bitcoin ambayo ni pesa inayotunzwa ulimwengu mzima na haimilikiwi na mtu yeyote. Swali la kujiuliza ni kwamba ni kweli pesa imetokea mbali, lakini hadi sasa mabenki pia yanaipoteza ile thamani. Hivi ni mfumo gani mwingine utatokea ili kumaliza kiu ya wepesi wa usafirishaji na utunzaji wa pesa?